Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ni siku njema sana, ni Jumatatu ambapo tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Ni Jumatatu njema kabisa ambayo ni kawaida huwa tunaenda mbele za Mungu wetu kuhitaji msaada wake, tukijua ya kwamba peke yetu hatuwezi, na tumekuwa tukiipata hii neema kwa muda mrefu sana. Mungu amekuwa akituvusha. Jana kuna mtu alikuwa akishuhudia akiniambia, baba, nimepata shida lakini nimetoka niko salama, na vile ambavyo Mungu ameniokoa ni dhahiri kabisa ndani ya moyo wangu, nimeshuhudiwa, imetokana na kujiweka wakfu siku ya Jumatatu. Nilifurahi sana kwa sababu unapoona watu wanafunuliwa unachokiona wewe katika ulimwengu wa roho ni ushindi mkubwa sana. Nilikuwa ninaongea na watu wiki iliyopita nikawaambia vita imekuwa ni kubwa sana kwa watu wa Mungu kwa sababu hatuoni. Yaani mahali ambapo tungekuwa tunaona kiroho katika ulimwengu wa roho tungekuwa tunaomba sana, lakini hatuombi kwa sababu hatuoni. Lakini tukiona tutaomba. Lakini mara nyingi sana mtu kama hauoni, ukiambiwa na anayeona kinachoendelea, pia ukiwa mwepesi wa kujiambatanisha ni ushindi pia. Kwa hiyo mmoja aliyeona na kuambiwa na Bwana kwamba Jumatatu ni wiki ya kwanza, ni siku ya kwanza ya wiki ambayo tunaianza kwa kujiweka wakfu ili wiki nzima iliyobeba mambo mengi iweze kuwa njema kwetu. Nini maana yake? Imebeba mambo mengi kwa sababu yapo ya adui yanayonuiziwa siku ya Jumatatu kwamba mtu huyu asifanikiwe, watu hawa wapate ajali, watu hiki kitokee hivi, yote yananuiziwa kwa ajili ya wiki hiyo. Lakini Mungu na yeye anasema na watu wake kuwabariki juu ya wiki ile. Sasa ni mahali gani utakapojiweka wakfu ndipo utakapotembelea mafuta hayo. Kwa hiyo kama umejiweka wakfu kwa Bwana utatembea kwenye hizo baraka, na Mungu anataka ujiweke wakfu. Hataki kuachilia baraka tu ambazo zimeachiliwa kama kwenye upepo. Anataka mtu mmoja awekwe wakfu, ajitenge kabisa, ijulikane ya kwamba hizi ni baraka zake wiki hii. Mtu ajiweke wakfu, ajulikane kabisa huyu ni wa Bwana. Ndio maana mikate iliyowekwa wakfu kwa Bwana ilijulikana hii ni tofauti na mikate mingine. Hii mikate iliyokaa kwenye nyumba ya Bwana ilijulikana hii ni ya utofauti kabisa, na ilikuwa hata haiwezi kushikwa wala hawezi ukaila ile mikate. Utaratibu wake wa kuitumia ile mikate ni tofauti na utaratibu wa mikate mingine ambayo haijawekwa wakfu kwa Bwana. Ndivyo ilivyo utaratibu wa uvamizi katika giza kwa watu waliowekewa wakfu ni tofauti kabisa na uvamizi wa mtu ambaye hajawekewa wakfu. Mtu ambaye hajawekewa wakfu yuko shetani yuko huru kufanya chochote. Hakuna alama ya agano, hakuna alama ya agano juu ya yule mtu. Shetani akienda akimwangalia anaona hakuna alama ya agano. Lakini unapowekewa wakfu ama unapojiweka wakfu kwa Bwana, unakuwa na alama ya agano inayokuwezesha wewe kulindwa na Bwana, lakini kubarikiwa na Bwana. Na ndio maana Mungu akamwambia Musa, usidhani ya kwamba Mungu alitoa tu hili tangazo kwa sababu alijisikia kutoa. No, alilitoa hili tangazo kwa sababu ya kutaka kutembea kwenye utaratibu wake, na Israeli watembee kwenye utaratibu, kwa sababu wasipotembea kwenye utaratibu hawezi kubarikiwa. Akatoa hilo tangazo, akamwambia Musa. Musa naye akaenda. Ukisoma ile kitabu cha Kutoka sura 32 mstari wa 29, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Sasa angalia, asubuhi yake, ukiendelea kule kusoma ule mstari unakuta asubuhi yake Musa akawaambia watu wajiweke wakfu. Wakaendelea pale, utaendelea kusoma utaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anatafuta watu wajiwekee alama katika ulimwengu wa roho, itakayompa yeye nafasi ya kuwamiliki wale watu na kuwabariki. Ile alama ilipotengenezwa kwa kujiweka wakfu kwa Mungu, ile alama ikaanza kufuatiliwa na Mungu akaanza kuwajibu watu kwa ile alama. Na huwa nawaambia kila siku kwamba hii alama Mungu ameiweka si kwa hawa tu wana wa Israeli kujiweka wakfu. Kumbuka hata vile walivyojiweka wakfu, Mungu alivyokuwa akitaka kuua mzaliwa wa kwanza wa Misri, Mungu aliwaambia wajiweke wao wakfu, ili anapopita kuuawa mzaliwa wa Misri, malaika yule ataangalia wakfu uliowekwa, na itawekwa wakfu kwa alama. Akasema, chinjeni mwana kondoo, bandikeni damu katika miimo ya milango, nitakapopita kwenye zile kuta zenye milango zenye alama, malaika hataangamiza. Nini maana yake? Sio kwamba Mungu hawajui wana wa Israeli. Usidhani ya kwamba Mungu hajui watu wake mpaka achanganyikiwa, asije akaua mtu mpaka ajiwekee alama. No, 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 no. Ni utaratibu ya kwamba lazima mtu awekewe alama katika ulimwengu wa roho. Yani niko hivi, alama inaonekana na mapepo, alama inaonekana na shetani, lakini alama inaonekana na Mungu. Kwa mapepo yakija kwako yakojiona umejiweka wakfu, ajenda za kipepo hazitaweza fanikiwa kwako wala kwa watoto wako wala kwa kazi ya mikono yako. Lakini alama hiyo hiyo Mungu anapokuja kuiona anatimiza ajenda yake ya kukubariki wiki hii. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenda mbele za Bwana ukiwa umejiweka wakfu. Kumbuka ajenda za shetani ni nyingi: magonjwa, ajali, uharibifu, vifo na mambo mengine kadha wa kadha. Ni ajenda za shetani zote zile mbaya mbaya ni ajenda za shetani, sababu shetani yeye ni baba wa ubaya, ndani yake amebeba ubaya. Zile ajenda za ubaya ubaya ni za adui. Sasa unakuta anakuja nazo, amejipanga. Amejipanga kwamba wiki hii niweke hofu kwa huyu mtu, nitengeneze matukio yatakaompa hofu huyu mtu, nitengeneze matukio yatakaompa wasiwasi, mashaka, matukio yatakaomhuzunisha, yapo matukio yatakaomwogopesha, yale matukio, uharibifu wote shetani anajipanga kuachilia. Lakini Mungu naye wa rehema na neema, na yeye amejipanga. Ndani ya wiki hii zipo baraka za Jumatatu, za Jumanne, za Jumatano, za Alhamisi, za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kila baraka, kila siku imebeba baraka zake. Lakini hizo baraka Mungu anataka kuwabariki watu wake waliojiweka wakfu. Anaangalia ni kwa namna gani hawa watu wamejiwekea alama ya kuwa wamiliki wa zile baraka. Kwa hiyo tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana ni jambo kubwa la kiroho, ni jambo la kiroho linalodhihirisha ya kwamba Mungu yupo tayari kuwabariki watu wake na zile baraka zitawaendea watu wake. Ndio maana Mungu akasema, Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli nipo tayari kuwabariki. Yaani utayari kwa Mungu kutubariki upo pale, upo pale. Lakini changamoto inakuja ni moja tu. Changamoto ni moja tu. Anahitaji watu wake anaotaka kuwabariki wawe na alama ya kubarikiwa. Lazima wajiwekee wakfu kwa Bwana kwa ajili ya kubarikiwa. Kwa hiyo sasa tunapoenda kuomba sasa wakati huu tunajiweka wakfu kwa Bwana tayari kwa kubarikiwa. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Na asubuhi ya leo ikiwa tumeianza wiki, tunajiweka wakfu katika uwepo wako na nguvu zako kwa ajili ya kubarikiwa wiki nzima na kulindwa na uwepo wako, e Bwana. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya alama ambayo unaiweka kinyume na giza lote na kazi zake na mipango ya nguvu za giza waye yote inayotaka kusimama kuleta ajenda zake ndani ya maisha yetu hazitafanikiwa. Ajenda za giza hazitafanikiwa kwetu na uzao wetu. Ajenda za giza hazitafanikiwa kwenye biashara zetu. Ajenda za giza hazitafanikiwa kwenye afya zetu. Ajenda za giza hazitafanikiwa kwenye mawazo na fikra yetu. Ajenda za giza hazitafanikiwa tuingiapo na tutokapo, hazitafanikiwa. Mungu aliye hai, asante Kwa maana tunapojiweka wakfu kwako unatubariki kwa baraka zote, ukizifuta ajenda zote za giza katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana-kondoo. Mipango yote ya giza haitafanikiwa. Baba, asante kwa maana unaenda kututenga na roho za ajali, unatutenga na spiritual attacks, uvamizi wa kiroho wa kila aina, uvamizi wa kiroho kwenye miili yetu na afya zetu, uvamizi wa kiroho kwenye fikra na mawazo, uvamizi wa kiroho kwa watoto wetu na uzao wetu, uvamizi wa kiroho kwenye mabiashara zetu na kazi tulipoajiliwa. Tunaenda kinyume na kila giza katika ulimwengu wa roho na uvamizi wake. Mungu liye hai, asante kwa mafuta yako na Roho yako Mtakatifu anayetuongoza na kututia nguvu. Tunaomba msaada wako e Bwana, tunapojiweka wakfu, tupe kutembea katika ushirika na Roho yako Mtakatifu, ukialinda mawazo yetu na fikra zetu zipate kutii Kristo, ukitupa neema wiki hii yote tukatembee katika mbaraka wako, ni katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, ninakuja mbele zako nikisema asante kwa wema wako na fadhili zako, maana ni nyingi mno, asubuhi, mchana na jioni. Tunajiweka wakfu katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Tulindwe na nguvu zako, tutetewe na nguvu zako katika jina la Yesu. Tunalindwa na upako wako na nguvu zako, tunatetewa na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa upako wako na nguvu zako hizi. Asante kwa maana hii ni wiki iliyojaa habari njema sana. Hii ni wiki ambayo uharibifu unafutika, hofu zinaondoka, uharibifu wa kila aina unaondoka. Ni wiki iliyojaa habari njema mno. Baba, tunajiweka wakfu kwa ajili ya kupokea habari njema katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Sifa na heshima ni vyako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi tunaingia kwenye sehemu ya pili ya ushindi, pale unapofanikiwa kushika sadaka yako iliyo bora kwa Bwana, pale ambapo unafanikiwa kushika sadaka iliyo bora kwa Bwana, kwa sababu hatua ya kwanza ni kusikia, hatua ya pili ni kuikamilisha ulichokisikia, kuikamilisha ibada, na ukawa mrithi sasa, ama ukawa pateka, ukawa mshirika wa ahadi ya wiki hii kubarikiwa kwa kujiweka wakfu. Kwa utashika sadaka yako, utaiachilia hiyo sadaka katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.